Kuhusu uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi isilazimike kufuata amri au maagizo ya mtu yeyote, idara yoyote ya serikali, maoni ya chama chochote cha siasa, taasisi au asasi yoyote. Na B, utendaji wa Tume ya Uchaguzi uruhusiwe kuhojiwa kwenye mahakama ya juu pale itakapoanzishwa ili kuongeza uwajibikaji wa tume. Tano ni kuhusu uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa utaratibu ufuatao utumike kuwapata wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. A, kuwe na kamati ya uteuzi ya wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakayokuwa na wajumbe wafuatao. Kwanza, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuwa ni mwenyekiti. Mbili, ni Jaji Mkuu wa Zanzibar ambaye atakuwa makamu mwenyekiti. Tatu, ni kamishna wa Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya Tanzania Bara. Nne, ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya Zanzibar. Tano, ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu. Na sita, wajumbe wawili watakaoteuliwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupendekezwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika na Chama cha Wanasheria Zanzibar. B, angalau wajumbe wawili wa kamati ya uteuzi wawe wanawake. C, sifa za mtu kuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ziainishwe. D, nafasi ya mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangazwe na Mtanzania yeyote mwenye sifa aruhusiwe kuwasilisha maombi kwa kamati ya uteuzi ya kuwa mjumbe wa tume. E, kamati ya uteuzi ifanye usaili wa watu waliowasilisha maombi ya kuwa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kupendekeza kwa rais majina ya watu wanaostahili kuteuliwa kwa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. F, kamati ya uteuzi itawasilisha kwa rais majina manne zaidi ya idadi ya nafasi zinazohitajika kujazwa. Na mwisho, rais atateua wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi miongoni mwa majina yaliyowasilishwa kwake na kamati ya uteuzi.
Nukta TV,